Sasa nimkaribishe mgombea ubunge wa jimbo la Makambako ambaye ni katibu mkuu mstaafu lakini ndiye mratibu wa kanda hii ya Nyanda za Kusini. Karibu.
CCM oye! Hebu nyosha mkono juu na kofia, bendera. Bado sijaona, bado sijaona. Bado sijaona, bado sijaona. CCM oye! Dr. Samia oye! Kamwene, Nogage, ndugu mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, meza kuu, wana Njombe wote, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea urais, nikuhakikishie mimi hapa ni nyumbani, na siasa hapa imetulia sana chini ya uongozi imara wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, Mzee Odeo Sanga Ja People. Ndugu mgombea urais, ilikuwa itoshe tu baada ya maneno ya Chifu Mkongo hapa aliyoyashusha akielezea miradi ulioifanya, fedha ulizoleta kutatua changamoto za wananjombe zilivyo nyingi na namna miradi ilivyogusa kila eneo la mkoa huu. Lakini wamefuata wagombea ubunge wenzangu, wameeleza hapa kila jimbo namna ulivyowezesha kufikisha fedha nyingi za maendeleo. Lakini kwa sababu mimi ni mratibu na nimepewa nafasi, kesho utasimama kwenye jimbo ambalo mimi nagombea la Makambako. Mimi sitaki kusema ya Makambako, tutazungumza kesho, mheshimiwa mgombea wetu wa urais. Hapa nifanye kazi ya uratibu kidogo. Ndugu mgombea, umeanza na mkoa wa Songwe kwenye ukanda huu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini juzi. Jana umeingia mkoa wa Mbeya, hali ilikuwa kama ya juzi na zaidi. Leo umeamka mkoa wa Mbeya, umeanzia wilaya ya Rungwe, umefanya mkutano kule, umekuja Uyole, wamekusimamisha wana Uyole kwa mapenzi makubwa walio nayo na wewe. Umetoka hapo umeenda Mbarali, kulikuwa hamna nafasi ya kukanyaga. Umekuja Njombe, mambo ni yale yale. Hii ni ushahidi kwamba Watanzania na hasa wa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ambao umetufanyia mambo makubwa sana, tumejipanga vya kutosha kukupa kura za kishindo ikifika tarehe 29 mwezi wa 10. Samia hoye! Samia hoye! Mkoa huu wamesema wenzangu, miradi mikubwa ambayo ilikuwa ndoto, ilikuwa inazungumzwa kwa zaidi ya miaka 40, mradi wa Maganga Matitu, Mchuchuma na Liganga, wewe umekuwa tiba ya uhakika ya utekelezaji wa miradi hii. Kwa kipindi chako cha miaka 4 umelipa fidia Maganga Matitu bilioni 4, lakini umelipa fidia Liganga na Mchuchuma bilioni 15. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia?
Lakini hujaishia hapo, unatutandikia barabara ya zege kuelekea kwenye hiyo miradi Ludewa. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Hujaishia hapo. Amesema ndugu yangu Deo Mwanyika hapa, umetuchushia lichuo likuu la UDOM hapa la bilioni 20. Nani kama Rais Samia? Na nikakigezo hako tukalibakia angalau na mkoa huu uwe na manispaa, tuwe na manispaa ya Njombe. Hapo vipi? Na lichuo linajengwa hapo vipi? Lakini mgombea wetu, mkoa wetu ulikuwa na airstrip, uwanja mdogo wa ndege. Kwa mapenzi makubwa kwa wananjombe umefanya uamuzi na kuagiza kuanzishwa mchakato wa ujenzi wa uwanja wa ndege mpya wa Njombe ili parachichi ya Njombe itoke hapa iende Ulaya moja kwa moja. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Samia oye! Samia oye! Wanaosema kwa haya, tarehe 29 mwezi wa 10, kazi ni moja tu, unaweka. Hebu nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Nyosha kofia bendera juu. Samia! Samia! Ndugu zangu, ndugu mgombea, huu ni miongoni mwa mikoa ambayo ni ghala la taifa. Ni mikoa mikubwa inayofanya kilimo kwa sehemu kubwa sana, na asilimia zaidi ya 80 ya wananchi wake ni wakulima. Mheshimiwa, wakati unaingia madarakani hapa tulikuwa tunanunua mbolea mfuko mmoja shilingi 170,000 kwenda juu. Wewe kwa mapenzi makubwa kwa wakulima wa nchi hii ulifanya uamuzi wa kuweka utaratibu makabambe wa ruzuku kwenye pembejeo, ikiwemo mbolea pamoja na mbegu pamoja na dawa nyingine za kuua wadudu. Uamuzi wako umewafanya wananjombe wafurike hapa kukushukuru. Wamesema wenzangu, na mimi nitumie muda huu kukushukuru sana kwa mapenzi kwa wakulima ambao kwa asilimia 80 ya wananjombe na wao ndio kazi wanayoifanya. Lakini CCM oye! CCM oye! CCM oye! Lakini Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kwa mapenzi makubwa hujatuacha vijana wa Njombe nyuma. Mapenzi yako kwa vijana wa Njombe ni makubwa sana. Waliotangulia hapa wamesema umetuamini sana kwa kazi na nafasi mbalimbali kwenye nchi hii, nikiwemo mimi mwenyewe ninayezungumza hapa. Umeniamini kwa ukuu wa wilaya, umeniamini kwa ukatibu mkuu wa chama hiki, ukaniamini kwa ukuu wa mkoa. Lakini hukuishia hapo, hata nilipokuomba ruhusa nikasema kule nyumbani naona kuna nafasi na mimi ya kutumika. Mzee wangu ameniambia huko sasa kuna fursa ya kumpokea kijiti. Uliniambia nenda kajaribu bahati yako. Mimi nikuhakikishie bahati imekuwa bahati, na mimi ndio ninapeperusha bendera, na mzee wangu ndio aliyenilipia mpaka fomu ya kuchukua ya kugombea nafasi hii.